Anasema Alimamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, mtoto ambaye wa kiume hajafanyiwa khitani, mtoto huyu hafai kuwa imamu, kwa sababu khitani ni tahara, ni ule usafi. Mtu ambaye hajafanyiwa khitani ni ngumu sana kutoka najisi ya mkojo katika sehemu zake za siri, lakini atawaswalisha watu yuhali yeye hana tahara, maana yake hapo hakuna swala, imeharibika. Na unaambiwa wewe mfuataji, katika miongoni mwa masharti ya kumfuata imamu wako, alla ya'lama butulana salati imami, asijue yule maamuma, yule mfuasi asijue kubatilika kwa swala ya imamu wake. Sasa mtu ana govi, ana khulfa, hajafanyiwa tahara, hajafanyiwa khitani, anakuswalisha. Kuna ishara tosha kuwa huyo anakuswalisha yuhali yeye tahara haijakamilika. Na madaktari wamekubaliana, wamekubali kwamba mtoto asipofanyiwa khitani anakabiliwa na maradhi mengi sana, ikiwemo na mayutiai. Mtoto ambaye hajafanyiwa khitani, yani maradhi yanakuwa yanamnyemelea mara kwa mara, kwa sababu bado hajasafishwa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya hapo, miongoni mwa haki za kumfanyia mtoto wako baada ya kutekeleza hayo, maana baadhi ya watu wanajua haki ni ile tu kumpa chakula na kumvesha nguo ndio amemaliza. Hapana. Baada ya hapo, haki miongoni mwa haki, basi mtoto wako umjulishe kuhusiana na mtu mmoja anayeitwa Muhammadun bin Abdullah bin Abdul Muttalib Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Amjue Mtume Muhammad kuwa mtume huyo amezaliwa wapi na alipohama amehamia wapi na amefia wapi na kuzikwa wapi. Yani hili ni katika mambo ya lazima. Baada ya hapo sasa ndio unaingia sasa, mtoto akifika umri wa miaka 7, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anakuambia sasa muamrishe kuswali. Maana yake tayari ushaanza kumfundisha fundisha sasa kuijua akhira yake, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ukishaona kwamba tayari hayo umeyafanya, basi pia ndio umjulishe sasa aijue dunia yake. Ndio hiyo elimu ya mazingira, unampeleka skuli na nini, lakini hivi vitu tayari mwanzo ushaviweka kwa mtoto, anavijua.